Elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Jana mahali fulani niliwaambia ya kwamba watu wanaofikiri ya kwamba wenyewe wanapingana na Mungu hawatapata malipo. Walishapata malipo hapa duniani. Biblia inasema wale waliomchukia Mungu wote walipata malipo hapa duniani. Niliwaambia jana mahali fulani, Kora, Abiram, Dathani na watoto wao na wake zao na kunguni zao na mende zao na viroboto, ardhi ilifunguka wakamezwa. Katika Biblia Hesabu 16, wakamezwa na wale watu waliopingana na Musa. Pamoja na kumuona Musa hawezi kuongoza taifa la Israeli, walikufa watu 250. Na wale waliojifanyia sanamu ya kuchonga, Biblia inasema Musa aliwanywesha ile sanamu ya dhahabu walioitoa katika masikio ya watoto wao. Mungu anawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanaomchukia. Na bado Ufunuo 14 fungu lile la 9 mpaka la 12, Biblia inasema wale wote watakaoisujudu sanamu ya yule mnyama nao watakunywa katika ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Nami nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Ndugu zangu, sikiliza Mungu anavyowarehemu watu wanaompenda na kuzishika amri zake. Ibrahimu ambaye Mungu alimuita atoke katika nchi ya waabudu mizimu, Ibrahimu akakubali. Biblia inasema katika Kutoka Mwanzo sura ya 15 anasema nami Lome, njoo huku utakuwa unasoma mafungu. Nami ni wale watakao kubariki nitawabariki, wale watakao kulaani nitawalaani. Na Biblia ikamuita Ibrahimu ya kwamba wewe utakuwa rafiki yangu. Katika Yakobo 2:23 anasema Ibrahimu alimwamini Mungu naye akaitwa rafiki wa Mungu. Unaweza ukaona jinsi watu wanavyomcha Mungu, Mungu anavyowarehemu katika maisha yao. Biblia inaendelea kuzungumza juu ya jinsi Mungu anavyowarehemu maelfu elfu. Kutoka kwa Ibrahimu tunapata mtoto anaitwa Shemu, tunapata mtoto anaitwa Isaka. Isaka Mungu alimbariki sana. Hata wakati analima alikuwa analima eka 20, anapata mavuno ya eka 100. Nami na warehemu maelfu elfu, suke moja lilikuwa linatoa mazao ya ekari vipimo 10. Isaka. Baada ya Isaka anatokea mtoto wake, mjukuu wake anaitwa Yakobo. Yakobo Mungu alimbariki. Hata tunasoma ya kwamba wana wa Israeli katika Kutoka 12 fungu la 5 na la 6 walikuwa na mali nyingi. Yakobo anatokea Yusufu. Yusufu, Biblia inasema dunia yote hakuna mtu ambaye Mungu alimhesabu kama mcha Mungu kama Yusufu. Na hata katika nchi ya Misri dunia yote walisema hakuna mwenye akili na ufahamu kama wewe Yusufu. Tuendelee kuona wale wanaomcha Mungu, Mungu anavyowabariki.
Kutoka kwa Ibrahimu tunaona, kutoka kwa Ibrahimu kwa mzao wake Shemu na Yafet anazaliwa mtoto anaitwa Nuhu. Nuhu alipata neema machoni pa Mungu, akatengeneza safina. Kutoka kwa Nuhu tunaona watoto wake Shemu, Jafet na Hamu. Na tunaona Mungu anawaokoa katika uharibifu wa dunia ile ya kale na gharika. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Nuhu akapata kibali machoni pa Mungu. Mungu akamuokoa na nyumba yake yote. Kutoka kwa Nuhu tunaona mtoto wake anazaa mtoto, mtoto yule anazaa mtoto, mtoto anaitwa Enoch. Enoch akatembea na Mungu kwa muda wa miaka 365. Mungu akamtwaa asije akaonja mauti. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Nuhu akazaa mtoto akaitwa Metusela. Metusela ndiye binadamu wa pekee aliyeishi miaka mingi duniani. Aliishi miaka 969 naye akafa. Bado Mungu anaonyesha wale wanaozishika amri zake anawapa rehema. Tunaona watoto, tunamuona mtu anaitwa, kabla ya kuona watoto wake, tunamuona mtu anaitwa Ayubu. Ayubu alizaa watoto 10 wakafa, akazaa tena watoto 10 wengine. Mungu anaweza kukufanyia rehema. Sijaona mwanamke aliyezaa watoto 20, aliyezaa watoto 40, labda yule wa Uganda ndiye amezaa watoto 44. Mke wa Nuhu alizaa watoto 10 wakafa, akazaa tena watoto 10 wengine. Wale watoto 10 wakakua, wakazaa, wakaoa, wakazaa. Wale watoto wao nao wakakua, wakaoa, wakazaa. Na wale watoto nao wakakua, wakazaa, wakaoa, wakazaa. Wale watoto nao wakakua, wakaoa, wakazaa, mpaka vizazi vinne. Biblia inasema Ayubu akaona watoto wake na watoto wa watoto wake na watoto wa watoto wake na watoto wa watoto wake mpaka vizazi vinne. Lakini sivyo wasiomcha Mungu. Katika Zaburi ya 55 fungu la 23 anasema wasiomcha Mungu hata hawataishi nusu ya siku zao. Amri, Mungu akusema hivyo. Amri ya tatu, Mungu akusema hivyo. Amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Kutoka 20 fungu la 7. Amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Mungu hatamhesabia kuwa hana hatia mtu yoyote alitajae jina lake bure. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Mungu hatamhesabia kuwa hana hatia mtu anayetaja jina lake bure. Sikilizeni, kama kuna watu watakwenda kuhukumiwa kutokana na dhambi hii ya kawaida sana, ni watu wengi duniani wanaolitaja jina la Mungu bure, wanaolitaja jina la Mungu bure. Amri hii, amri ya tatu, inamaanisha nini inaposema usilitaje jina la Mungu bure? Jambo lolote unalohusisha jina la Mungu na uovu wote unaoutenda, haki ya Mungu, Mungu anasema umelitaja jina lake bure, anaandika umefanya dhambi. Uovu wowote, iniquity. Unajua kabisa ili jambo sio lenyewe, unasema haki ya Mungu, anaandika amevunja amri ya tatu.
Ushahidi wowote wa uongo, false holds, ushahidi wowote unajua hicho unachosema ni uongo, unasema tu. Hata wahubiri wengi, kina mama wengi, kina baba wengi, uko wapi? Niko Magu, wakati yuko mjini. Uko wapi? Niko Mbanda Salama, wakati yuko Nairobi. Uko wapi? Niko Mbeya, wakati yuko Iringa. Huo ushahidi wa uongo ni kuvunja amri ya Mungu. Mizaa yoyote tunayoiendekeza na kujitukuza na kujigamba, Biblia inasema, wazungu wanasema vanity, kujigamba, mimi ndiye mwenyewe, mimi ndiye yote, na unafikiri wewe ni wa maana kuliko wengine, na unafikiri wewe ni mtu muhimu sana kuliko wengine. Ni kuvunja amri ya tatu. Kutumia jina la Mungu vyovyote vile bila misingi yoyote ya maana, na matumizi mabaya yasiyo sahihi, na kulitaja jina la Mungu bila sababu yoyote ya msingi ni dhambi. Biblia inasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako, usitaje bure, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu yoyote anayelitaja jina lake bila sababu yoyote ya msingi. Hata wale wanaoomba Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, hata katika sala kulirudia rudia, kulirudia rudia ni kosa, ni kukosa heshima. Mimi na watoto, mtoto hawezi kuja nyumbani kwangu, Baba Malima, Baba Malima, Baba Malima, Baba Malima. Nitamwambia mtoto uwe na adabu. Kama wewe huwezi kufurahiwa mtoto kutaja jina lako, habari gani juu ya kutaja jina la Mungu ovyo ovyo? Sikiliza, Wayahudi toka asubuhi mpaka jioni walikuwa wanajilinda kabisa wasitaje jina hili